Yes, mwanangu Bongo 24, utaratibu ndo ule ule bwana. Ni siku ya kuzaliwa kwake Kupa bwana, ameongeza mwaka, uzee anaukimbilia, ujana anauacha. Nimekutana na mabrother hapa Tin White, na ni moja kati ya watu ambao amekuja kumsupport ndugu yake hapa, tuzungumze naye kwa Beta Bongo 24. Lakini siku ya leo amevaa jezi ya Borussia Dortmund hapa, na mpaka sasa hivi makwapa amenyanyua Real Madrid. Ah, pole bwana.
Bwana, nashukuru sana, ila jamaa wameponea chupu chupu kwa sababu tumewakosa sana. Ila ndio hivyo bwana. Unajua Real Madrid nayo timu kubwa, alafu ashachukua sana kombe, kwa hiyo na hujuma zilikuwepo. For real kabisa.
Mazipi sasa?
Lakini naipongeza sana Dortmund kwa kufika fainali. Kiukweli ni muda mrefu sana, lakini mpaka kwa kufika fainali basi ni timu kubwa. Na kwa upande wangu mimi bado Dortmund ni bingwa. Yeah.
Sisi kama mashabiki wa Manchester United, mngeshinda Dortmund mngetusema sana, mna Sabitzer ule, mna Sancho, mngesema sisi hatujatendea haki.
Kwa kweli, lakini mpira dakika 90 mzee, vyovyote lolote linaweza likatokea, ndo kama hivyo. Yeah, of course.
Baadhi mambo anasema yanaenda, lakini fresh
Mambo yanaenda fresh kabisa, maziwa. Yeah.
Tarehe 28 ndo jambo lenu lile.
Eh bwana, harusi ya Lingo ni tarehe 28, itakuwa Ijumaa mwezi wa 6 Juni hii.
Ushaandaa suti?
Bwana, nina suti mbili nimezipiga kwa mpigo, kwa siku ndo nitapigana na do. Bispring panado itakapoishia ndo hapo hapo. Yeah.
Mambo ya mipango mpaka sasa hivi joto mnalionaje?
Eh bwana, mipango yote iko sawa, mapambo tusha clear, watu wa chakula tusha clear, ukumbi tayari. Kwa hiyo kikubwa wale watu ambao wametusapoti katika kutoa michango tujumuike pamoja siku tarehe 28, lakini pia bado tumeweka wazi mpaka tarehe 15 kwa wale ambao bado hawajatoa michango, watoe michango, kwa sababu siku hiyo kutakuwepo na security kubwa ambayo sisi wenyewe hatuijui na wewe ukija pia hauijui. Yani ni kampuni maalum tutailipa kwa ajili, yani uje na kadi, kama huna kadi utapita hivi. Yeah. Kama mwenyekiti nimeongea.
Bwana, birthday ya ndugu yenu bwana leo Kupa bwana amezaliwa, anakimbilia uzee sasa.
Bwana, kubwa ni mtu mzima na Kupa ni mkubwa. Kwa hiyo vitu kama hivi anapofanya sisi wengine lazima tuje kumsupport kwa sababu tunaelekea wote huko huko. Kwa hiyo lazima tuendelee kufarijiana na tunakuwa pamoja kwa kila jambo. Nafikiri unatuonaga kila siku. Hata katika issue ya Lingo unamuona Kupa mara zote yupo. Kwa hiyo hatuwezi kukosa katika jambo la yoyote ambaye tunashirikiana katika kila namna, katika kila aina ya jambo ambalo tuko nalo. Yeah.
Bwana, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa katika show ya msanii mwenzenu Harmonize. Kuna neno akalizungumza pale la kuhusu tasnia ya sanaa kusaidia. Sasa hivi akasema anawachukua wasanii wataenda Korea kujifunza nini. Kwenu sijaona labda attention yote kwa comedians au labda na namna ambazo mnazifanya ndani kwa ndani au vipi?
Kwa upande wetu sisi tunalipokea la Mheshimiwa Rais, na kama kuna namna yoyote ya kufuatilia tutafuatilia, au kama kuna uteuzi wa design yoyote watu waende, tuko tayari. Nani anakataa kwenda China ndugu yangu sasa hizi? Unaweza kwenda China sasa ukakutana na Jackie Chan, ukakutana na Jet Li, ukakutana na Donnie Yen, ukashangaa njoo cheza vibanda hivi. Kwa hiyo shukrani kwa Rais Samia kwa kitu kama hicho ambacho amekiongea. Yeah.
Maneno haya ameyazungumza katika show ya msanii mwenzenu, mwaliko ule sio swala dogo watu wanasema.
Sio swala dogo, ni swala kubwa sana, ndio maana liko headline. Yeah.
Sasa kako mdogo wako ametoa kazi nzuri, inspiration kwa vijana My G.
My G, bonge la ngoma. Mavoko popote ulipo, respect sana. Umeonyesha ukubwa wako, bonge la ngoma. Yaani lenyewe linaenda trending. Lenyewe linaenda, naamini litafika namba 1, vurugu zangu zitaanza soon.
Kabisa.
Sure.
Nazianzishaje sasa?
Yaani utaona tu. Sisi tunataka tufike namba 1, tulia baba.
Mheshimiwa,
Mimi na kikundi changu wote. Ngoma tumeikubali na tumekaa kama kamati, tumelizungumza swala oya. Dogo katoa ngoma kali haina makando kando, wewe na nini tufanye mandingo, chombo itembee. Kwa hiyo soon tunasogeza beseni mbele.
Kipindi hichi kuna inspiration ya ngoma hiyo ya My G, lakini ya binadamu ya Harmonize na Kontaa pia.
Zimetoka katika wakati mmoja, zote zinazungumzia mambo ya inspiration. Inawezekana kwa msanii kutoa ngoma ya aina hii kidogo ni rahisi sana kufikia mtaa na message watu wakaipokea vizuri kuliko mapenzi au nini.
Watu wengi sana wanapitia hustling nyingi sana mpaka kufikia katika malengo yao wanayoyataka. Kwa hiyo kitu kama hichi kinamgusa kila mtu, kila mtu amepitia. Hata wewe una changamoto zako umepitia mpaka kufikia hapo. Kwa hiyo ngoma zozote za inspiration kama hizo unazozungumzia wewe, Mungu nisaidie.
Kiingereza hicho, inspiration.
Kiingereza hiyo hiyo ndugu yangu, hatujasoma. Oya wewe. Of course, tajiri anaondoka.
Ngoja malizane na tajiri kwanza. Tulisha kwenye inspiration pale. Kufikia,
Ni kitu kizuri sana kwa wasanii kufanya ngoma ambazo zinawagusa mtaa, wanawagusa vijana katika mihangaiko yao, inawatia moyo katika kufanya kazi sawa. Yeah.
Kuna siku mabrother uliposti kitu WhatsApp yako, nili screenshot kwa sababu nilijua tutakutana siku moja na ni kitu kizuri. Uliandika hivi: jifunze kujijali mwenyewe na kujipa umuhimu, maana tunaishi katika dunia ambayo wengi wapo tayari lakini hawapo tayari kufanya hayo yote kwako. Jipende mwenyewe utapendwa. Umeona, usije kusema sijakukumbusha. Ulikuwa unamaanisha nini?
Nachokimaanisha katika maisha siku zote, yani cha kwanza unatakiwa wewe ndio uwe wa kwanza, alafu anafuata mwingine. Ndio maana wanakwambia kila siku jiheshimu wewe, alafu mheshimu na mtu mwingine. Ndio maana mimi tena yote nikiamka asubuhi najiamkia mwenyewe, shikamoo tena najiwekea marahaba. Alafu kama kuna mwingine wa kumwamkia nitamwamkia. Kwa hiyo cha kwanza jipende wewe mwenyewe. Ukishajipenda ukajiona wewe nadhifu mpaka wewe mwenyewe ukajipenda ukaona mimi hapa sasa mtu. Lazima tu mwingine atakupenda. Wa pembeni yako atakupenda. Sasa kama wewe hujipendi, nani atakupenda? Ndio umeelewa? Ndio maana hata mimi unaona katika maisha yangu jinsi ninavyoishi. Unaelewa, hata ninapokuwa sehemu bado nakuwa na watu wengi sana kwa sababu mimi mwenyewe pia ninajipenda. Muda mrefu naona nipo kwenye game na watu wangu mara zote hawaachi kunipenda. Umeelewa? Kwa cha kwanza jipende wewe mwenyewe. Usije ukawa hujajipenda alafu watu wengine wakaja wakakuchukia ukajilaumu. Kwa sababu wewe cha kwanza hujajipenda. Ukijipenda mwingine atakupenda pia. Yeah.
Nasikia nyimbo za vijana hizo.
Nasikia anasema mambo ya kudondoka macho hayo.
Mapiano.
Mapiano hayo.
Bana, kuna jambo lilitokea katikati hapo la ndugu yako Mkojani na mtoto wake yule, nikasema imekuwaje tena?
Lipi tena? Huwezi amini sijafuatilia kabisa.
Hujaliona?
Yaani nimesikia kama wewe unavyoniambia. Nimesikia kama unavyoniambia. Ila sasa yaani kama dogo kama ameongea vitu vingine vyovyote tofauti atakuwa amekosea kwa sababu yule ni baba yake, anatakiwa muheshimu siku zote. Alikuwa hakuna mtu anayemjua, lakini kupitia Mkojani ndo ameweza kujulikana.
Kuna namna huwa inaweza kukuumiza mtu, umemsaidia mtu afu baadaye maneno yakawa mengi.
Inaumizaga sana. Inaumizaga sana. Hata mimi nishaumizwa sana, lakini sometimes nakula pini kwa sababu mimi mtu mzima. Cha kwanza anajipenda mimi mwenyewe. Yeah.
Bana, sikio nasikia utakuwa best man hapa, Ringo hapa, wewe hapa.
Mimi ni mwenyekiti wa kamati, kwa siwezi kuplay part mbili.
Okay.
Kwa kutakuwa na best man. Alafu surprise kwa sababu hata ndoa yenyewe atafungisha Masanja mkandamizaji. Wa.
Usiniambie.
Si wasanii wote. Alafu msanii mwenzetu ni pasta mkubwa Tanzania. Sio Tanzania tu peke yake, Afrika Mashariki na Kati, lakini pia ni mwenzetu. Kwa hiyo hata Ringo anasali katika kanisa la Free Church. Kwa sijaisema ndo kwanza nasema kwako exclusive.
Exclusive.
Kwa harusi itafungwa na Bwana Masanja au Bwana Emmanuel Mgaya. Yeah.
Watu wanasema hiyo harusi watu watacheka mno. Comedian nzima hapo hapo.
Yaani siku hiyo itakuwa balaa. Ni jambo ambalo tunaenda kulitimiza, sio jambo la uongo, jambo ni la kweli, na Ringo ni binadamu kama binadamu wengine na anakwenda kuoa kama kawaida. Edison Maziwa.
Maziwa fresh.
Yeah.
Hivi unaonaje ikitokea, nishaonaga kuna comment hiyo wanasema baadhi ya wasanii ambao kutoka WCB, Rayvanny na Harmonize wamekuwa washikaji sasa hivi. Kwa nini sio kwa Rich Mavoko nao wakawa familia pia?
Ushikaji kati ya Harmonize na kama na Rayvanny vile. Wewe unaonaje ikitokea hiyo?
Sijajua sasa kwa upande wao kwa sababu siwafuatilii, lakini ikitokea ni sawa, au kama wanaendelea na ushikaji wao pia ni sawa. Mimi sijui sasa hizi wana mahusiano gani. Yeah. Kitu kizuri wakiwa wanaendeleza, kwa sababu katika maisha yote tunatafuta hela. Kwa hiyo binadamu ni kitu kingine, kwenye kutafuta hela ni kitu kingine. Kwenye hela tuelewane ili upate hela yako na upate hela yako basi.
Tuko mwaka 2024 kama utani tu. Simba yuko nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi, anacheza shirikisho.
Yuko shirikisho sema. Yuko shirikisho na Yanga ni klabu bingwa. Kwa wale wenzetu wao ni shirikisho, wanacheza katika best loser, alafu sisi tutacheza alafu sasa ni balaa, yani balaa balaa balaa. Oya, yule rais asitoke pale.
Ers.
Rais asitoke pale, mzee anajua sana. Kwa sababu pia hata timu ikicheza unamwona anavyoumia na mapenzi na timu. Hana ubabaishaji, wachezaji walalamiki hela, wafanye kitu chochote, wana play part yao. Umeelewa? Hayo yote yanatokana na mtu ambaye anawaongoza.
Vipi akitaka msaidizi ampate kwa wapinzani, aje amsaidie pale?
Kama akitaka msaidizi wako kwa wapinzani yoyote, lakini awe kidogo mtu ambaye anajielewa. Natamani sana Babla.
Mangungu vipi?
Nani?
Mangungu.
Nani?
Mangungu.
Mangungu na fundi.
Yule wa Simba.
Yule si bado yuko Simba? Sawa, abaki na Simba yake.
Bwana ndo msaidizi aje Yanga sasa.
Mangungu abaki tu na Simba yake. Sisi hapa kama tutahitaji mtu ambaye kama Babla, ambaye kanyoka hivi, anaeleza ukweli, anaeleza kila kitu ambacho kinahitajika kwamba huyu sio, huyu ndio, huyu sio, huyu ndio. Yeah.
Kale keki my brother. Tin White, una baa, umenipa exclusive.
Shukrani sana. Kama kabisa full exclusive ya masaa.
Kwa ni Tin White na hii ni Bongo 24. Leo mpaka kiongee, mpaka kieleweke. Mleto mama inaitwa Chadi huko nyuma kamera. Mpaka wakati mwingine wakubwa.